Sana. Naitwa Dennis Wanjala. Ambayo mimi nataka kuongea ni hii. Nimemuona Rigathi Gachagua, Martha Karua, Eugene Wamalwa, Fred Matiang'i wakienda kwa Inspector General, wakiambia Inspector General awache kudhulumu hao opposition leaders. Na mimi nataka kuambia Inspector General kitu kimoja. Wewe sio wa kwanza kukuwa Inspector General, my friend. Kumbuka wale wengine ulikuja kusucceed walivutwa kazi. Wewe wacha nikuambie, wachana na kutarget watu opposition kuwapiga tear gas ndani ya kanisa. This is an incompetent Inspector General I have never seen. Hata Uhuru Kenyatta hakuwahi tuma Inspector General wake kwenda kuattack makanisa. Kanisa ni mahali mtu anaweza kimbilia akajificha kwa usalama wake. Saa hii nimeona mpaka polisi anaenda kwa kanisa anapiga risasi. What a shame. What a shame, Inspector General. Rigathi Gachagua ako na uhuru wa kuenda kanisani na kuabudu na kuenda kwake. Rigathi Gachagua ako na right ya kuenda mkutano kuaddress wananchi na kuenda kwake bila kudhuriwa, bila kuleta furugu yoyote.
Kudhulumiwa.
Lakini saa hii nimeona mtu anasema oh, atashinda na 3 million. Kama utashinda na 3 million, kuna haja gani ya kutuma polisi kwenda kupiga mtu? Kuna haja gani? Kama unajua uko sure utashinda, si uache huyo mtu ni weak, wewe enda ushinde. Sisi tumesema hivi kama watu opposition, na wanasema ati oh, watu opposition hawawezi weka maandamano Nairobi, hawana wafuasi. I want to tell President William Ruto, you are dreaming, my friend, you are dreaming. Tutaamua kusimamisha hii Nairobi na hakuna biashara itafanyika. Mheshimiwa Rais, hauwezi kukua ya kwamba sisi watu opposition hapa si Uganda ambao kila wakati wanatafuta watu opposition kuwaweka ndani. Sisi tumesema tarehe 16, tarehe 16, tarehe 16 kitaumana, my friend, kitaumana na rais jipange, kitaumana. Ukijua uko na matatu yako, ukijua uko na bodaboda yako, ukijua wewe ni mwanabiashara town, funga hiyo biashara. Rigathi Gachagua, Fred Matiang'i, Martha Karua, mimi Dennis Wanjala, tunafunga biashara yote. Sisi watatu tutafunga tarehe 16. So President William Ruto, uko na nafasi ya kuhakikisha kuwa zile malalamishi ambayo tumeambia Inspector General ameweza kutimiza hizo matakwa. Lakini kama hautafanya, ukifikiria tu wewe uko na nguvu kutuliko, my friend Rais, tayarisha tear gas na maji ya kutosha. Hii tutachafua. Hata Raila Odinga hakuwa anachafua. Hii my friend, tutakung'oa mpaka kwa mamlaka. Wewe utujui, kumbe utujui. Wewe kumbuka vile tulitokea wakati wa Gen Z. Wewe tutakupangia rais tarehe 16. Haki ya Mungu utajua ujui. Mwezi enda kupiga Rigathi Gachagua tear gas. Watoto wanapigwa mpaka marisasi ndani ya kanisa. Mahali mtoto mama yake ametoka anaenda kanisa kumshukuru Mwenyezi Mungu, amemlinda wiki mzima, mwezi mzima, akiambia Mungu asante sana. Kumbe serikali ya Rais William Ruto, na nimesikia kwamba polisi walitoka Buruburu Police Station. The OCS of police station, Buruburu Police Station should be arrested. Alipewa pesa alau hao mapolisi kwenda kusumbua Rigathi Gachagua. So si ati tunakuogopa rais, kaa ukijua tukuogopi. 2020 kama tarehe 16 utakuwa umefuta kazi huyo Kanja, anaitwa Kanja, huyo mtu avutwe kazi immediately because he's an incompetent inspector general. Wewe Rigathi Gachagua kwani sio kiongozi?
Wewe rais unajiona wewe ndio kiongozi nchi hii peke yako. Wewe kama unataka siasa ya kupiga tear gas, siasa ya marisasi, fanya hivi, enda uongoze Uganda ama uende Tanzania. Hapa the constitution of this country allow us to express what we feel that is going wrong. Wewe utatupimia hewa. His Excellency Right Honorable Raila Odinga alipigana akakunywa tear gas. Hata hii tear gas ndiyo imemweka kwa kaburi. Ndio sisi tuongee vile tunaongea. Who do you think you are? Toka Mount Kenya. Eh? Fred Matiang'i kutoka Kisiland. Eh? Mimi Dennis Wanjala, MCA, incoming MCA Embakasi Ward. Eh? Hey, wewe rais utujui. Halafu tulete nani huyu Kalonzo Musyoka kutoka Eastern Ukambani. Wewe rais utatushinda wanaume wa sita wewe. Wewe wacha nikwambie rais, hii maji ya tear gas uweke mingi, sababu tarehe 16 kitaumana. Kwanza hii Kenya saa hii inaenda mbaya sana, inafaa tuchafue. Inafaa tuchafue. Kama rais hatafuata matakwa and to obey the constitution of this country, we have no choice but to make sure we have stopped President William Ruto once and for all. We will stop you. Hautatushinda. The constitution of this country say that picketing is allowed. Sasa we kama ni tarehe 16 utatoa mabunduki upige watu marisasi ama utatoa tear gas, gari ya maji, Kenya itasimama. Na my friend, hii Kenya itaweka maandamano kila mahali. Kwanza ya Raila hatukuwa tunaandamana kila mahali. Kutakuwa na maandamano Kiambu, kutakuwa na maandamano hapa Nairobi, kutakuwa na maandamano kule Western, kutakuwa na maandamano kule Mombasa, kutakuwa na maandamano kule Eastern, kutakuwa na maandamano kule Isiolo. Wewe rais, uko na polisi wangapi? Kanja, I have told Kanja, you have 72 hours to resign immediately because you are incompetent. Wewe huwezi enda kupiga marisasi watoto wa watu kwa kanisa, wamama wajawazito kwa kanisa. And I want to tell Rigathi Gachagua, sisi kama timu ya opposition tutakuwa kule Nyeri, mahali Othaya, mahali Rigathi Gachagua alipigiwa marisasi. I, Dennis Wanjala, I'll be there. Sasa tunataka kujua kama kuna polisi mwenye anaona ako na makende ya kutosha akuja apige tear gas tena na marisasi. Hii sio mahali hapa, sio hii Kenya, sio Uganda, hapa sio Iraq. President Ruto must respect the constitution of this country, and we will be there and we will address people. Tukitoka hapo tunaenda Western, tuone ile kitu mtatufanyia bwana, mtatutisha bwana. Hii tumesema lazima Kenya kura itapigwa kwa njia inafaa. William Ruto anafanya hivyo ati kutuogopesha, anataka kutupeleka style ya Uganda. Wewe tupeleke, lakini my friend, you will regret kufanya hiyo kitu. So nataka kuambia wafuasi wote wa opposition kuwa ya kwamba tarehe 16, tarehe 16, tarehe 16, tarehe 16, kama Rais William Ruto hatakuwa amekubaliana na matakwa yetu, sisi tarehe 16 tutajitokeza na kuweza kuhakikisha ya kwamba Kanja ameenda nyumbani. Asanteni sana. Ni maneno ya Nairobi. Nyinyi mnajua Nairobi hii lazima watu wajipange. Na mimi kama kijana ambaye ninaania kiti ya MCA la hapa Embakasi Ward, lazima nitatembea na watu ambao watanipigia kura. Lazima tutatembea na jamii ya Mount Kenya, tutatembea na jamii ya Nyanza, na tutatembea na jamii ya Wakisii na jamii ya Waluhya.
Sasa hapa Nairobi tumepea mtu wa maji Kidero akaanguka. Saa hii tumepea mtoto wetu Sakaja, pia yeye ni rudderless. Sasa saa hii nimeona kuna kijana mwingine ako huku, hata lami haikangi kwa barabara. Haya, hata taa peke yake haweki, ati pia yeye anataka kuwa governor. Na sikuogopi Babu Owino. We, mimi nakwambia wazi, wewe utaanguka asubuhi na mchana. Wewe rudi MP, hata MP hapo utaanguka. Unajua naambi wangu hivyo, unaanza kutafuta watu ati sijui utawamaliza. Mimi nakwambia wazi, utaanguka kura babu, hiyo naanza kudanganyi.
Maliza basi.
Na mimi ninaambia Bazu Bazenga James Kaguya, mtu ambaye ameongoza tamu tatu, ametengeneza barabara mpaka unaweza lamba chini, mkate kianguko unaokota unakula.
Enda ukae huko.
Mimi nataka kuambia Bazu James Kaguya, chukua nafasi kwa gavana ya Nairobi. Na hakuna watu wazuri Kenya hii kama jamii ya Wakikuyu, hakuna.
Leta basi. Leta tu.
Na mimi nataka kuambia jamii ya Wakikuyu hivi, hapa Nairobi lazima tujitokeze tupigie James Kaguya kura. Jamii yangu ya Waluhya hatujaifaidika kwa serikali ya Sakaja. Lazima tuhakikishe kwa ya kwamba 2027 James Kaguya akipinduka hivi anaona Mluhya nyuma yake, ili pia sisi tukue na sei kwa serikali. Tunataka 50-50 power sharing ya Nairobi, jamii ya Waluhya na jamii ya Wakikuyu pande hii. Halafu hao watu wa maji tutawasaidia kidogo, tuwafunike kidogo aibu, wasikuwa wanapiga kelele. Na Wakisii pia tutawafunika kidogo, sababu Mkikuyu na Mluhya si ndio wengi. Sasa mimi nataka kuambia James Kaguya, na wewe usikiangi James, wacha nikuambie, kama unataka kushinda kura ya Nairobi lazima ushike Mluhya mzuri, lazima ushike huyu mtu wa maji ako hapa, huyu mtu wa maji, huyu ni wa maji ako hapa. Lazima ushike Mkisii
Mkamba.
na ushike Mkamba. Already Kalonzo ako ndani. So hesabu yenye natusumbua James Kaguya ni hii ya maji. Lakini hii ya maji usitarajie sana, sababu huyu hawa atakwambia ati ushapita system ishakupitisha. So sisi kama jamii ya Waluhya, na hivi karibuni ndaita jamii yangu ya Waluhya tuwaonyeshe njia vile tutapata makazi.
Maliza basi.
So James Kaguya, tunataka kuhakikisha kwa ya kwamba unakuwa governor wa Nairobi 2027. Na mwenye hataki James Kaguya, nilisema hivi, gari ya moshi iko tayari, kuna Bukinya, panda gari enda ushago toka Nairobi. Nairobi hii 2027 Mkikuyu ndio governor. Asanteni.